Kuwashukuru waandishi wa habari ambao wamejitokeza katika swala hili. Labda niseme tu kwamba tukio la leo ni limehusisha viongozi wa Kiislamu wapatao 12 ambao tumekuja Mahakama Kuu ya Tanzania kufungua shtaka la kikatiba, na ni shtaka la kudai haki ya Waislamu kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Kwa hakika historia yetu hapa Tanzania inathibitisha kwamba Waislamu hawako huru katika kujiamulia mambo yao wenyewe, hasa katika masuala ya uongozi, umiliki wa mali na uanzishaji wa taasisi pamoja na umiliki wa mali na vile vile hata kwenye masuala ya kifamilia. Na jambo hili ni jambo ambalo linatokana na historia ya hapa kwetu Tanzania, kwa sababu kwa ufupi ni kwamba Waislamu kama jamii zingine wakati wa wakoloni walikuwa ni miongoni mwa jamii ambazo zilikandamizwa kwa kiasi kikubwa katika haki zao mbalimbali, lakini tunasema kwamba bado kuna maeneo fulani kulikuwa kuna fursa kidogo za uhuru wa kufanya, na Waislamu waliutumia vizuri huo uhuru. Kwa mfano katika masuala ya umma ya kijamii kulikuwa kuna mahakama kadhi. Hii mahakama wakoloni waliikuta kabla ya uhuru na waliacha ikaendelea kutoa huduma kwa jamii ya Kiislamu. Lakini katika masuala ya kujiwekea uongozi wao wenyewe pia kulikuwa kuna uhuru kwa kiasi fulani, na kutokana na uhuru huo Waislamu walikuwa wanaweka uongozi wao wenyewe. Na katika muktadha huo ndio maana tunaona kwamba walikuwa na kiongozi wa juu ambaye walimteua wao wenyewe, Mufti Hassan bin Amir. Lakini pia katika masuala ya kuanzisha taasisi, Waislamu pia walikuwa na uhuru huo, walianzisha taasisi mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa na taasisi nyingi tu, Jamii Islamia fi Tanganyika, General Association na nyingine nyingi, na tarika nyingi zilikuwepo. Lakini vile vile hata katika uanzishaji wa miradi mbalimbali ya kiuchumi na kielimu walikuwa wamechukua ardhi nyingi sana kwa ajili ya maendeleo. Lakini walikuwa kwenye miradi ya kiuchumi walikuwa na majengo ya wakfu, walikuwa na majengo ya kupangisha, na vile vile katika miradi ya kielimu walikuwa na shule nyingi sana. Ukienda Kilimanjaro walikuwa na Kibohehe, ukienda Tanga walikuwa na Tanga Muslim, ukienda Dar es Salaam na Kinondoni. Kila mkoa kulikuwa kuna shule nyingi sana. Na ilifika mahala sasa walikuwa pia wana ujenzi, wana project ya ujenzi wa chuo kikuu mwaka 68. Kwa hivyo walimiliki majengo mbalimbali na wakfu mbalimbali walikuwa nazo. Kwa kiasi fulani tunaweza kusema kwamba mpaka tunaingia kwenye uhuru, Waislamu walikuwa na kiasi fulani cha uhuru wa kujiamulia mambo wenyewe. Sasa tatizo lilianza mwaka 1963 mpaka 68, ambapo 63 serikali ilivunja mahakama ya kadhi, na 68 serikali iliondosha uongozi uliokuwa madarakani, ule ambao ulikuwa umeteuliwa na Waislamu. Mufti Hassan bin Amir aliondolewa kwenye uongozi na akaondolewa hasa hapa nchini moja kwa moja. Lakini taasisi zilizokuwepo zikazuiliwa, yani kutoa huduma kwa Waislamu, zikafungiwa zile huduma zake, na serikali ikasimamia kundi la watu wachache baada ya kuzuia zile taasisi zote. Nikisema kuzuia taasisi zote ni pamoja kwamba ilivunja ile shirikisho kubwa la East Africa. Maana wakati wa ukoloni walifika mahala katika ule uhuru wa Waislamu waliunda shirikisho kubwa ambalo lilikuwa linazihusisha nchi za Kenya, Uganda na Tanzania na hata Burundi pia vile vile. Kwa hivyo kwenye 68 yani serikali ilivunja lile shirikisho na hizi taasisi zingine zikazuiliwa kutoa huduma, na uongozi ule ulikuwepo unaongoza Waislamu nao ukaondolewa vile vile, akiwepo kiongozi mkuu Mufti Hassan bin Amir. Lakini wakati huo sasa, baada ya hatua hizi, serikali ikasimamia kundi la watu wachache kuanzisha taasisi moja ambayo walipa jina la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Na serikali ikalazimisha sasa umma kwamba hii ndo taasisi yenu nyinyi Waislamu na mtakuwa chini ya taasisi hiyo. Kwa hivyo utaona kwamba yale mambo ambayo kimsingi Waislamu walikuwa nayo toka wakati wa ukoloni yalikuja kuvunjwa kwenye serikali huru, ikiwa ni pamoja na ule uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe. Hapa ndipo ambapo lilipoanza tatizo. Kwa hiyo sisi tumekwenda mahakamani leo hii Kufungua shtaka hili ni shtaka kubwa na ni baada ya madhara makubwa sana. Yani hali unayoiona leo hii mbaya ya Waislamu sio kwamba ni majaliwa kwamba ndio Mwenyezi Mungu alivyopenda. Hii imetokana na Waislamu yani kuondolewa ule uhuru wao wa kujiwekea uongozi wenyewe, kumiliki rasilimali, kuendelea na miradi yao mbalimbali ikiwemo miradi ya uchumi, miradi ya mbalimbali na kadhalika. Ndio imepelekea Waislamu kuwa na hali ngumu walionayo leo hii. Sasa tumeona kwamba ni muhimu jambo hili kulikabili kisheria, kwa sababu ni jambo ambalo linavunja katiba ya nchi. Katiba inatoa uhuru, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuchagua, ni uhuru ambao unazungumzwa ndani ya katiba ya nchi. Kwa hiyo tukaona kwamba tuende mahakamani tufungue shauri la katiba la kudai uhuru wa Waislamu kujiamulia mambo yao wenyewe. Swala la uhuru ni swala kubwa na tunao mfano hai. Leo hii unapoona jamii ya Wakristo wako vizuri hapa nchini Tanzania ni kwa sababu wako huru. Kutokana na kuwa huru katika mambo yao ya kuweka uongozi, umiliki na kadhalika, basi hiyo imepelekea kuweza kujipanga vizuri, kujenga nguvu yao pamoja na kupata maendeleo. Na mkiondolewa uhuru hamtaweza kuwa moja na hamwezi mkawa na mipango inayoeleweka, kwa sababu yani kwamba nyinyi mnakuwa mna